Jana kwenye ofisi ya makao makuu ya chama kwenye usajili nikapewa na kitambulisho.
Sawa. Sawa. Sawa, umesajiliwa kama.
Umesajiliwa huyo hapa.
Nimesajiliwa.
Sasa
Jina liko mpaka kwenye ofisi ya makao makuu. Na barua ipo ya yule bwana kunikaimisha. Aliponikaimisha akampa katibu wa kanda, katibu wa kanda akaleta majina yote ya kanda nzima ofisi kuu. Na ndio maana jina langu lipo.
jimbo gani labda?
Jimbo la Kibakwe.
Wewe kambi yako ilikuwa ipi sasa?
Kibakwe. Katibu hataki mimi nitoe maelezo pale, umeona amemuuliza yule mwenyekiti wa wilaya. Alivyosema sio mjumbe, amemuuliza katibu. Katibu akasema bwana, mimi huyu aliandikiwa barua ya kukaimishwa kwamba awe katibu. Akasema mimi nafuata mwenyekiti, huyu sio mjumbe.
Katibu kambi yake ni ipi?
Katibu tuko pamoja. Naomba wote mwe mnanisikiliza, nitarudia mara ngapi?
Sawa.
Wingi wa watu wote ni wanarudia sawa na idadi ya waandishi wa habari.
Pola pola.
Labda nikuulize.
Sababu sasa watu natoa maelezo mwingine tena narudia kuuliza swali.
Okay. Na naweza nikakuuliza?
Sasa nitajieleza mpaka mara ngapi?
Mimi kitu kimoja.
Wa Chadema jimbo la Kibakwe.
Jimbo la Kibakwe. Jimbo la Kibakwe.
Sasa nikisema tena mwingine naniuliza.
Tunakusikia, wewe endelea kuongea.
Usio na hasira.
Katibu lazima niwe na hasira kwa sababu mimi siwezi kuja kama huku nikawa mimi sielewi.
Pole.
Katibu wa Chadema jimbo la Kibakwe tukamchagua kuwa katibu wa chama mkoa wa Dodoma. Yeye kama yeye akaona kukumbatia nafasi mbili kama za kiutendaji, nyingine itamlemea. Akafuata utaratibu wa katiba ya Chadema inavyosema, kama anataka nafasi nyingine aiachie, ili nafasi nyingine anavyofanya isimlemee. Katiba inasema aandike barua ya kumuidhinisha katibu wake mwenezi wa jimbo awe katibu wa jimbo lile. Akaandika barua, ninayo hapa. Na ndio maana nilikuwa napigiwa simu mpaka huku makao makuu kwamba mimi ni mjumbe na nimekuja na kitambulisho jana, nimefika tu nimefika kupewa ambacho kina jina langu.
Kitambulisho unacho?
Kitambulisho hiki hapa.
Unafikiri nini kimekufanya sasa ukatolewa?
Barua si unayo?
Sasa leo wanasema mimi sio mjumbe. Hiki kitambulisho mimi nilikuja kujiandikisha huko.
Barua si unayo, uiweke hewani.
Simejiandika wao.
Barua si unayo?
Barua ninayo.
Iweke hewani.
Nyosha kitambulisho.
Weka hewani.
Nyosha kitambulisho.
Leo punda afe mzigo ufike.
Yaani mmemtoa.
Kitambulisho nimekivaa mnakiona.
Iweke hewani. Kila mmoja ajue uchafu.
Kitambulisho mnakiona. Sasa ngoja niwaonyesheni barua.
Tumechoka.
Barua ni hii hapa.
Imulike vizuri kwenye kamera mashehe.
Hii hapa. Original hiyo hapa.
Original iko wapi?
Original hiyo hapa.
Ionyeshe irekodiwe vizuri. Wageuzie suria basi watu. Hebu subiri waangalie. Ngoma hii hapa. Unairekodi vizuri? Umesharekodi niwageuzie wengine? Haya, wengine iangalie. Ngoma hii hapa. Umeiona?
Nipe nipige picha hiyo.
Nini kimetokea sasa?
Hapa tunachofuata ni haki leo.
Nyanyua kidogo hapo.
Nini kimetokea sasa?
Nyanyua ni
Nini kimetokea sasa?
Wao wamenizuia hapa, wamesema nisimame hapa. Sasa tena mnaniambia sasa
Hao ndio wanataka
Mpaka barabarani.
unaniambia
Leta gari zenu zitugonge.
katibu mkuu ameita Maliki Yohana Pagala, katibu wa jimbo la Kibakwe, nimesema nipo. Matokeo yake akasema Maliki Pagala, nikasema nipo, akasema una vyeo viwili. Nimeitika mara mbili tayari nimeshafika kwa wajumbe, akasema una vyeo viwili. Nikasema nilianza kuitika niko huku natoka huku. Alafu anatokea mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Mpwapwa anasema huyo sio mjumbe kwa sababu ya sababu zake anazozijua. Maana huu uchaguzi tuko kila mtu yuko na kambi yake. Naomba niwaambieni, huu uchaguzi kila mtu yuko na kambi yake. Inawezekana yule mwenyekiti wa wilaya hatuko pamoja na mimi. Na ndio maana nafanya, lakini barua mmeiona. Na mimi nimefika jana nimepewa kitambulisho hiki.
Umelipwa stahiki zako pia?
Nimelipa.
Kwa hiyo umemtoa nje?
Wamelipa?
Maana ulijisajili.
Mheshimiwa mjumbe.
babu.
Kwa hiyo umefukuzwa kutoka ndani.
Wamesema mimi sio mjumbe.
Katibu wa jimbo gani?
Yaani labda nikuulize maswali.
Sasa mimi ninatoa maelezo, bado tena wengine mnanihoji. Wewe nikuulize. Sasa unasukumwa.
Hapo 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 hapo.
Hapo. Imekwaje? Nini kimetokea?
Sukumwa utafikiri toroli, na ndio maana haina haja ya kuzungumza.
Nini kimetokea?
Haina haja.
Nini kimetokea?
Nini kimetokea? Kiongozi kamanda, tulia kwanza.
Imetokea.